Yes, sana kwa kuendelea kuwa nasi, bado tunaendelea kutazama mijadala mbalimbali mikubwa kumradhi, ambayo imekuwa ikizungumzwa sana duniani na maeneo mbalimbali. Leo hii ni siku ya kimataifa ya utayari wa mapambano dhidi ya maradhi ambayo ni ya milipuko ama International Day of Epidemic Preparedness. Ni siku ya kimataifa ya utayari wa mapambano dhidi ya maradhi ambayo husambaa kwa eneo kubwa lakini ndani ya muda mfupi kwelikweli, na tukaona ni vyema basi tukayatazama hayo, na ni maradhi yapi ambayo yana sifa za namna hiyo, lakini pia athari zake kwa jamii zinaweza kuwa ni zipi. Lakini tunautazama ama tunaitazama siku hii katika mlengo ama level ambayo ni ya chini kidogo, kwa maana ya kwa wananchi wa kawaida, nini majukumu yao, lakini pia wanatakiwa kuwa na utayari ama wanatakiwa wafanye nini ili kuwa tayari na mapambano dhidi ya maradhi ambayo yanaweza kusambaa katika eneo kubwa ndani ya muda mchache. Na ili kulitazama hilo tutakuwa na Dr. Harris Mihambo ambaye yeye ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya Amana, ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu, hasa kusikia elimu ambayo atatupa kama Watanzania kuhusiana na hilo. Karibu sana.
Ndio.
Tuko vizuri sasa huko tunakotoka, au sio?
Tuko vizuri. Salama kabisa. Ndio.
Haya, pengine pia tuanzie kwenye hilo. Leo ni siku ya kimataifa ya utayari dhidi ya maradhi hayo wanaita epidemic, ambayo ni kama mlipuko hivi, yanasambaa kwenye eneo kubwa lakini ndani ya muda mchache.
Ndio.
Pengine tuanze kuyatazama hayo maradhi, ni maradhi yepi?
Sawa. Kwanza kabisa tukizungumzia swala la neno mlipuko, si ndio? Mlipuko maana yake nini, si ndio? Katika lugha ya kawaida ukisikia mlipuko ni kitu ambacho kwanza kinashtusha, si ndio? Na kinaleta maafa makubwa, si ndio? Kwa katika haya magonjwa ya mlipuko ni yale magonjwa ambayo kama ulivyosema hapo awali yanaweza yakasambaa, si ndio? Kwa spidi ambayo ni ya juu sana katika jamii ya watu, eneo fulani la kijiografia, si ndio? Ambayo inaweza kuwa ni eneo dogo au eneo kubwa la kijiografia, si ndio? Na kuweza kuathiri idadi kubwa ya watu kwa muda mfupi, si ndio? Na magonjwa huwa yanaleta maafa makubwa sana katika jamii. Na maafa tutaongelea baadaye katika level ambazo ni tofauti tofauti, umeona, kuanzia kwa serikali mpaka pale unapokutana na wananchi kwa ujumla, si ndio? Kwa hiyo tukizungumzia haya magonjwa ya tunayozungumzia leo, si ndio? Magonjwa ya mlipuko ni kama vile magonjwa kama vile kipindupindu, si ndio? Magonjwa kama vile dengue ambayo yamekuwa yakiathiri maeneo hasa hasa ya maeneo yenye watu wengi kama vile Dar es Salaam katika nchi yetu, si ndio? Na magonjwa mengine kama vile Marburg, kama mshaisikia Marburg, ilitokea kule Kagera mwaka huu, mwaka 2023 Machi 21, ndo incidence ya kwanza ilitokea kule Kagera, ni magonjwa ya mlipuko, si ndio?
Yeah.
Na ukiangalia kwa statistics, chukulia mfano magonjwa kama vile ugonjwa wa kolera, si ndio? Yani kipindupindu, utafiti ulionyesha mwaka 2017 ulifanyika, si ndio? Agosti 15 mpaka 2018 Januari 1, ugonjwa huu uliweza kuathiri idadi ya watu zaidi ya 30,000 kwa hicho kipindi cha kama miaka miwili almost na nusu, si ndio? Na kulikuwa kuna vifo vya watu zaidi ya 500, si ndio? Kwa tayari umeonyesha hizo namba ni namba ambazo zinaonyesha kwamba ni ugonjwa ambao uliweza kusambaa kwa haraka sana na kuleta maafa makubwa. Watu 500 sio mchezo, si ndio? Ukichukulia poa poa tu unaweza ukafikiria si ni watu 500, si ndio? Lakini maafa yaliyoletwa na huo ugonjwa ni makubwa, kwa sababu hapo kuna nguvu kazi kubwa imepotea katika jamii na idadi kubwa ya maafa ya kiuchumi na maafa katika jamii yametokea hapo, si ndio?
Chache.
Kwa kiujumla hapo ndo tunazungumzia magonjwa haya ya mlipuko. Na ni nini hasa tunasema kwamba kinasababisha haya magonjwa ya mlipuko yatokee? Kwa sababu ukizungumzia gonjwa kama vile kipindupindu, si ndio? Kipo, si ndio? Lakini ni kwa nini kipindi fulani labda kipindupindu ndo kinalipuka, kipindi kingine hakipo, si ndio? Kunaweza kuwa na sababu kubwa mbili. Sawa, hapa tunaweza tukazungumzia kupotea kwa uwiano kati ya mwanadamu, sawa, na mazingira yake, si ndio? Kwani lazima kwa kunasema kuna balance, si ndio, between the human being and the ecology, si ndio? Katika hiyo balance ndipo hapo unaweza kuweza kuona kwamba ule ugonjwa unakuwa in control, sawa. Lakini nini kinatokea sasa tunakosa huo uwiano, si ndio? Kitu cha kwanza inaweza kuwa ni kama mabadiliko ya hali ya hewa, si ndio? Mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanaweza yakafavor hawa vijidudu ambao wanasababisha haya magonjwa ya mlipuko kuweza kuzaliana kwa kasi na kuweza kusambaa kwa kasi kwa wanadamu, si ndio? Tuangalia magonjwa kama vile kipindupindu au malaria, si ndio? Yanatokea zaidi katika kipindi cha mvua, mvua kali, si ndio? Mvua zikishakuwa kali, maeneo yakishakuwa hayana usafi, maeneo yakishakuwa maji yaliyotuama, majani yamekuwa, si ndio? Ndipo unaona kabisa hichi kipindi malaria inakuwa inaongezeka, inazidi katika jamii na watu wengi wanakuwa affected, si ndio? Lakini pia sababu ya pili inaweza kawa kuna kitu kinaitwa visababishi ugonjwa, pathogens, si ndio? Visababishi ugonjwa mara nyingi zinaweza kuwa ndani ya mwanadamu au nje ya mwanadamu, sawa? Na huwa vinasababisha kuna kitu kinaitwa mutation, si ndio? Kama ushasikia, au mabadiliko, si ndio? Mabadiliko hivi visababishi magonjwa yakitokea katika ndani ya mwili wa binadamu au nje ya mwili wa binadamu, inaweza ikapelekea sasa zile njia ambazo zishazoeleka kama vile dawa ambazo zinatumika kupambana na hawa wadudu au haya magonjwa kuto kufanya kazi tena, si ndio? Sasa zikishindwa kufanya kazi tena, hapa tunaona kwamba wale wadudu wanaanza kuanza kuzaliana zaidi, si ndio? Na kwa nguvu zaidi wanatengeneza resistance, si ndio? Wakitengeneza resistance, maana yake wanaanza kupingana na zile dawa au njia mwafaka ambazo walikuwa wanazitumia hapo awali kwa ajili ya kupambana nao, si ndio? Mwisho wa siku sasa wanaanza kusambaa kwa kasi zaidi na kuweza kuathiri idadi kubwa ya watu kwa kasi zaidi na kwa nguvu zaidi, si ndio? Kwa generally hiyo naweza nikasema hiyo ndio kuhusu magonjwa haya ya mlipuko.
Sasa siku hii zaidi inazungumzia utayari wa kupambana na magonjwa haya.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo umegusia, vipo visababishi, lakini ipo misimu pia ambayo hili linatokea.
Ni kweli.
Nini ambacho kinapaswa kufanyika katika wakati kama huo ili kujiweka tayari?
Sawa. Kwa kwanza tukizungumzia utayari, si ndio? Turudi nyuma kidogo, si ndio? Kwamba hii siku ilitoka katika origin yake ni lini, si ndio? Hii siku ilitokana na maafa ambayo yaliletwa na ugonjwa wa uviko 19 ambao ulitokea kuanzia mwaka 2019 kule Wuhan, China na kusambaa mpaka nchini kwetu mwaka 2020, si ndio? Ilivyofika Disemba, si ndio, tarehe kama hii ya leo mwaka 2020, WHO pamoja na UN waliweza kukaa chini na kuona kuna umuhimu ya kuwa tayari, si ndio? Kuwa na utayari, si ndio? Utayari kwa namna gani? Sawa. Kwa sababu waliona yale maafa yaliyosababishwa na ule ugonjwa, waliona matatizo yaliyoletwa na ule ugonjwa, si ndio? Kwa individuals, kwa wananchi, pia katika serikali mbalimbali, si ndio? Mpaka pale ilipopelekea ugonjwa huo kuwa controlled, si ndio? Lakini maafa hayo yalikuwa ni kwa sababu watu hawakuwa tayari na ule ugonjwa, kwa sababu ndio ulikuwa umeanza, si ndio? Ulikuwa ukiambiwa COVID-19 unashangaa hichi ni nini, ni kitu gani, si ndio? Sasa katika kugain control ikaja ikatokea kwamba mpaka tunaweza kugain control ni maafa makubwa sana ishatokea mpaka kipindi hicho, si ndio? Kwa hiyo katika utayari kuna kitu ambacho tunasema wana epidemiology wanaita prediction, si ndio? Unatabiri, umeona? Kuweza kutabiri huu ugonjwa ni ugonjwa wa aina gani, unasambaaje na kwa namna gani. Na katika utabiri, sawa, lazima ujue tabia ya ugonjwa, si ndio? Unapojua tabia ya ugonjwa, si ndio? Ndio hapo unaweza kuenda kupambana, si ndio, na ugonjwa huo. Kabla hujaenda kupambana na adui yako, lazima mjue adui yako ana tabia gani, si ndio? Lazima ujitayarishe, sawa. Kwa sasa tukirudi kwenye swali letu ambalo utayari ni nini? Utayari kwanza una level tofauti, si ndio? Leo tunaongelea kuhusu utayari kwa wananchi wenyewe wanakuwa tayari. Lakini utayari unaanzia level ya juu, sawa, katika serikali, si ndio? Serikali inaandaaje budget, inaandaaje sera mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha watu wake, si ndio? Inaandaaje mipango mikakati kwa ajili ya kupambana na haya magonjwa ya milipuko, si ndio? Mpaka ufike sasa kwenye zile healthcare facilities, si ndio? Yaani wale watoa huduma wa afya, sawa? Watoa huduma wa afya wanajiandaaje, sawa, na haya magonjwa ya mlipuko pale yanapokuja katika maeneo yao hospitali, si ndio? Tunaongelea mambo kama vile infrastructures, yani miundombinu ambayo inaweza ikapambana na haya magonjwa, si ndio? Na kusikia vitu kama isolation, si ndio? Kuwatenga wasiweze kukutana na watu wengine na kuweza kuathiri watu wengine, si ndio? Lakini pia wao wenyewe kuweza kujilinda, si ndio? Na kupata haya maradhi. Lakini sasa tukija kwa wananchi kwa ujumla, sawa? Wananchi kwa ujumla lazima wawe na utayari kwa namna gani? Kwanza utayari kwa kuweza kutambua, si ndio, ule ugonjwa, magonjwa ambayo yapo katika jamii yetu ambayo ni ya mlipuko.
Kwanza, inawezekana kujikinga dhidi ya magonjwa ya mlipuko?
Inawezekana, si ndio?
Magonjwa ya mlipuko yanawezekana kujikinga kwa namna mbalimbali, si ndio? Unaweza kujikinga na magonjwa ya mlipuko pale unapoelewa jinsi haya magonjwa ya mlipuko yanasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, si ndio? Tukizungumzia mfano ugonjwa wa uviko 19, kipindi umeingia katika nchi yetu, si ndio? Tulikuwa tunapewa tekniki mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kutuwezesha kujikinga tusiweze kupata haya magonjwa. Tulikuwa tunaambiwa uvae barakoa, si ndio? Usiende maeneo yenye mikusanyiko mengi, I mean makusanyiko, si ndio? Lakini pia ulikuwa unaambiwa, si ndio, unawe mikono pale unapo come into contact na vitu mbalimbali na vitu kama hivyo, si ndio? Sanitation ilikuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kipindi hicho, si ndio? Hizi ni vitu tekniki mbalimbali ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kujikinga tusiweze kupata haya maradhi. Ukiangalia pia magonjwa kama vile kipindupindu, si ndio? Usafi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, hygiene, sawa? Ili kuweza kujikinga na haya magonjwa, gonjwa la kipindupindu ambalo limekuwa ni gonjwa la mlipuko ambalo lilikuwa likiathiri nchi yetu kwa miaka mingi sana, si ndio? Vyoo kuwa safi, si ndio? Taka taka kuwekwa katika sehemu inayostahili, si ndio? Hapo mwanzo niliongelea kuhusu kutokuwa na uwiano kati ya mwanadamu na mazingira yake, si ndio? Pale anapotokea maafa katika nchi kama vile mafuriko au vipi, tunaona hizi miundombinu ambayo inatumika kuweza kuweka takataka vizuri kama vyoo na nini zinakuwa zinaharibika. Zikiharibika maanake yule mwanadamu anakuwa anakuja in contact, sawa, na wale vijidudu kwa kasi zaidi na kusababisha maafa kwa muda mfupi, si ndio? Na kuaffect watu idadi kubwa ya watu sana, si ndio? Kwa ndio haya magonjwa yanaweza ukajikinga nayo, si ndio? Na strategies zinazoletwa katika nchi na watu wa huduma wa afya kabla haujapata haya maradhi, si ndio? Strategy namba moja ni kujikinga usipate haya maradhi, si ndio? Na tunajikinga kwa kuweza kupredict, yani kutabiri kwamba haya maradhi yanasambazwa kwa namna gani, si ndio? Mtu analeta maafa ya aina gani kwa mwanadamu ili kuweza kupambana nayo. Ndio.
Ni kwamba ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya maradhi ambayo yametokea kwenye baadhi ya nchi yalisumbua kwa muda mrefu sana, na ilitokea issue ya Marburg kule Kagera kama ambavyo umegusia, haikwenda muda mrefu sana, ikawa imezima na wakaweza kuicontrol.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba utayari unaozungumziwa ni kwamba ulikuwa ni wa kiwango cha juu au pengine mapokezi pia ya wananchi wenyewe na uelewa dhidi ya ugonjwa ilisaidia?
Kwa hilo kama ulivyosema, si ndio? Umeona kwamba kipindi tu ule ugonjwa umeingia katika nchi yetu katika Kagera, si ndio? Ilikuwa ni kipindi ambacho mpaka tumeweza kugundua ugonjwa umeingia, kulikuwa kuna 4 cases, si ndio? Ilikuwa ni Machi 21 mwaka huu, umeona? Ni idadi ndogo sana ya watu, umeona? Sasa unaweza ukajiuliza imekuwaje imegundulika tu watu wanne wameweza kupata ugonjwa, lakini tayari taarifa ishatoka nchini, mitandaoni ipo na vitu kama hivyo. Ndio hiyo tunaozungumzia kuhusu utayari, si ndio? Utayari wa hali ya juu, si ndio? Utayari huo unatokana sasa kwa level mbalimbali, sawa? Kuanzia tulivyosema wananchi mpaka serikali, si ndio? Wananchi kwa namna gani? Wananchi unakuwa tayari kwa kuweza kujua dalili, sawa, zinazotokana na huo ugonjwa, si ndio? Pale unapojua dalili, si ndio? Nasema unapomjua adui yako, ndipo inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata kuseek for medical help, si ndio? Kupata huduma za kiafya, kutafuta huduma ya afya haraka zaidi, sawa?
Tafuta huduma.
Na unapotafuta huduma, unapoenda hospitali, si ndio? Haya mahospitali pia nao wana system zao, si ndio? They are prepared, si ndio? Preparedness, si ndio? Wana system zao za kuweza kuwapokea hawa wagonjwa, sawa? Na kuweza kutoa zile huduma za awali. Huduma za awali kama vile madawa, sawa? Isolation, tumeongelea kuhusu isolation au kuwatenga na wagonjwa wengine ili maambukizi yasiendelee kusambaa zaidi, si ndio? Kujilinda wao wenyewe, sawa? Ili wasiweze kupata haya maambukizi au haya magonjwa, si ndio? Lakini hospitali nazo huwa zina utayari wa hali ya juu kuweza kutoa taarifa, si ndio? Taarifa inabidi ifike kwenye Wizara ya Afya, si ndio? As soon as possible, sawa? Kutoa taarifa kwenye wizarani na pia kwa wananchi wake, si ndio? Kwa ajili ya kuweza kutoa elimu zaidi kuhusu haya maradhi na jinsi ya kupingana nayo na jinsi ya kujilinda ili tusiweze kupata haya maradhi, sawa? Kwa hiyo nchi huwa inaandaa kitu tunaita, inaandaa timu, sawa? Timu ambazo zinatumika kwa ajili ya kupambana specifically na haya magonjwa ya mlipuko, sawa?
Timu ambazo zipo tayari muda wowote. Ni kitendo cha hospitali kuweza kutoa taarifa mapema kwamba okay, tumeweza kuidentify kuna gonjwa la mlipuko limeweza kuja katika hospitali yetu kwa kipindi hichi, si ndio? Hizo timu huwa zinafika katika hospitali haraka sana, sawa, na kuweza kutoa, kuna taratibu specific ambazo wanakuwa wanazo wao wenyewe kuelekeza hospitali jinsi ya kupambana na haya magonjwa, sawa, na wao wenyewe kutoa zile huduma za awali, si ndio? Kwa Marburg ilivyoingia nchini kwetu, tunaona zile timu ziliweza kufika eneo la tukio, si ndio, mapema sana, ndio, kujaribu kutoa elimu. Elimu tunaziona mtandaoni, kwenye vyombo vya kijamii, kwenye televisheni, maredioni, si ndio, ili watu sasa wawe tayari na yule adui yao, si ndio, waweze kujua, je, huu ugonjwa unasambaa kwa namna gani, sawa, na pia waweze kujua dalili za huo ugonjwa, kwani unapojua dalili za huo ugonjwa ndio unaweza kumlinda hata mtu aliye karibu yako, sawa, na ndio pia unaweza ukaweza kuelekea kupata huduma haraka zaidi, si ndio? Kwa huo ndo utayari tunaozungumzia, sawa.
Ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya mataifa ambayo ukijaribu kuyatazama kiuchumi yako mbali sana.
Ndio.
Kwa mfano taifa kama Marekani nadhani na England nadhani, mara ya mwisho kupata kesi za magonjwa ya milipuko kama kipindupindu miaka 1800. Tangu imeingia 1900 wao imekuwa historia. Kuna watu ukizungumza nao, baadhi ya washikaji, na wewe vipi kwenu kolera? Nakwambia da, mimi hata sijui, naisoma tunaisikia. Ni kwa nini huku kwetu bado imekuwa ikiendelea kutokea?
Ni kweli.
Ni utayari huo bado haujawa katika kiwango kikubwa, ama pengine kuna pahala ambapo tunatakiwa kuboresha zaidi?
Tunapozungumzia kama ulivyosema nchi zilizoendelea, si ndio, huwa zina mipango mikakati, sawa, na tunasema ili ukiweza kupambana na kitu chochote kikubwa, hasa maradhi, sawa, finances lazima uwe vizuri, si ndio, katika budget na kiuchumi, sawa. Nchi za wenzetu tukizungumzia vitu kama vile ugonjwa umeongelea, ugonjwa wa kipindupindu, sawa, wao waliweza kukabiliana nao na kupambana nao kwa mapema sana, sawa. Lakini walifanya nini? Sawa, kuna system ambazo waliweza kuziadapt, sawa, kuweza kukabiliana na ugonjwa. Kwanza ilikuwa ni proper sanitation tunasema, umeona, kama vile utupaji taka, sawa, vyoo kuwa bora na salama, maji safi na salama kwa wananchi wake, na vitu kama hivi ni vitu ambavyo vinahitaji bajeti kubwa kuweza kukabiliana na haya magonjwa, sawa. Lakini pia wale walikuwa na utayari wa hali ya juu sasa, kwani wale wananchi wao waliweza kupewa elimu ya kutosha kuhusu haya magonjwa, si ndio? Kuhusu kuelewa haya magonjwa yanasambaaje na haya magonjwa yana dalili gani, sawa. Na walipopata huo uelewa, maana yake wale watu waliweza kupata huduma, si ndio? Huduma zilikuwa hazitolewi tu, sawa, kwa mahospitali, walikuwa wanaweza kuestablish kambi, sawa, kambi mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kwenda kutoa huduma, ambazo hizo kambi zilikuwa zinaweza kuwa isolate hawa watu, si ndio? Wasiwe in contact na jamii, si ndio?
Wasichangamane.
Wasichangamane na jamii, si ndio? Kwa zile kambi nazo ni vitu ambavyo unaona vinahitaji budget kubwa, si ndio? Pia waliweza kuweza kutoa tunasema case reports, si ndio? Yani ni idadi gani ya watu wanaweza kupata huo ugonjwa, si ndio? Na kuweza kutoa taarifa ambazo ni sahihi kwa watu kuhusiana, si ndio, na ugonjwa huo.
Ugonjwa husika.
Na mara nyingi hizi taarifa ambazo zinatolewa sio tu kwa ajili ya nchi yenyewe, si ndio? Ni kwa ajili ya nchi yenyewe na nchi ya jirani pia, si ndio, na mataifa mengine kwa ajili ya kujiandaa na magonjwa kama hayo, si ndio? Kwa wale nchi zetu waliweza kucontrol kwa kiasi kubwa sana haya magonjwa, sawa? Kwa wale watu ambao waliweza kugundulika wana haya magonjwa walitibiwa, sawa, effectively, sawa? Lakini pia waliweza kutengwa, si ndio, wasiweze kusambaza, si ndio, haya magonjwa kwa watu mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo hiyo naona kwa nchi kama ya kwetu inakuwa ni changamoto kidogo, sawa? Sometimes mtu mpaka upate dalili uone mpaka niende hospitali, si ndio? Unakuwa unajifikiria kwanza, umeona? Tulikuwa napiga story na wenzetu kule, rate ya wanaume kwenda hospitali sasa hivi inaanza kupungua, mtu anakuwa anajikaza kwanza, si ndio? Si ndio? Unaona sinaharisha tu, umeona, inawezekana labda nimekula tu chakula juzi tu, lakini itaisha, si ndio?
Yeah, fresh.
Kwa unakuta by the time yule mtu anapambana kupambana mwenyewe na vitu kama hivyo, si ndio?
Mwisho wa siku unakuta aisha eneza huo ugonjwa, si ndio, kwa idadi ya watu kadhaa. Umeona? By the time sasa anakuja kufika hospitali, sasa unakuta tayari ashaacha maafa huko alipotoka, si ndio? Kwa hiyo kuweza kupata ile, tukishapata magonjwa ya mlipuko kama hivyo, tunasema tunajaribu kutafuta zile contacts ambazo watu wamekuja nao, si ndio? Yani kwamba aliweza kukutana na nani, si ndio? Aliweza kumwathiri nani, sawa? Sasa kwa idadi ya watu ambao wapo katika eneo letu, kuongeza sababu eneo kama tulipo hapa Dar es Salaam, si ndio? Nikianza kufuatilia kuanzia wiki iliyopita, si ndio? Niliweza kugusana na nani, nani alikuja in contact na niliweza kumwathiri nani, na ni kitu ambacho kinahitaji kwanza ni budget kubwa, si ndio? Kinahitaji ufanisi na ufasaha wa hali ya juu, umeona, ili kuweza kucontrol, sawa, haya magonjwa, sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto kidogo, hasa inapofika katika nchi zetu, nchi ambazo nimesema developing countries.
Bado zinaendelea. Pengine sasa tukiwa tunaelekea kwenye kukamilisha, mwananchi wa kawaida ama anayetutazama hivi sasa anaweza akawa anajiuliza, tumezungumzia majukumu ya serikali, mamlaka husika, mamlaka za kiafya na maeneo mengine. Wajibu wangu mimi kama mwananchi wa kawaida, natakiwa niwe tayari kiasi gani dhidi ya maradhi ya mlipuko?
Sawa. Kuna msemo unasema kwenye hii slogan ambazo walikuwa wanazungumzia hawa WHO kuhusiana na magonjwa haya, si ndio? Kwamba you hope for the worst, si ndio? Uwe tayari kwa kile ambacho ni kibaya zaidi, sawa? Unapokuwa na tayari kile ambacho kibaya zaidi, hapo ndipo unaweza kujiandaa zaidi, sawa? Kwa hiyo utayari wa kwanza kwanza ni kuweza kuwa na kuelewa ugonjwa, sawa? Unauelewa ugonjwa pale ambapo unapopata information kutoka katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, si ndio? Radio, TV, television, si ndio? Unapoelewa ule ugonjwa, si ndio? Ndipo hapo unaweza kujitayarisha na mapambano, si ndio? Uwe na utayari kwamba ugonjwa unasababishwa kwa namna gani, sawa? Unasambaa kwa namna gani, si ndio? Ili uweze kujua jinsi ya kuanza kujikinga, si ndio? You cannot prepare yourself kama hujui adui yako yukoje, si ndio? Kwa uweze kujikinga, si ndio? Kwanza katika swala kama vile usafi, si ndio? Kutumia maji ambayo ni safi na salama, si ndio? Utupaji taka ambao ni usitupe taka tu ovyo sehemu yoyote, si ndio? Good storage of garbage na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini pia tumeongelea kuhusu kutumia maji, si ndio, ambayo ni safi na salama, si ndio?
Ya salama.
Haya yote yanakusaidia kuweza kujikinga, si ndio, usiweze kupata haya magonjwa. Lakini utayari pia ni kuweza kujua dalili za awali za haya magonjwa, si ndio? Ili tu uweze kupata huduma, si ndio, ambayo ni ya haraka zaidi katika vituo vya afya, si ndio? Maanake nipo tayari kupokea huduma. Utayari pia ni kisaikolojia, si ndio? Tumeongelea hapa kuna watu tabia ya kujikaza, si ndio? Kwamba da nikubali kwamba ndio, si ndio, hili ni tatizo na ninahitaji msaada. Sawa? Hapo umejiweka tayari, si ndio, kuweza kupata huduma na kuweza kujilinda wewe, kulinda wale waliopo karibu yako, si ndio? Huo ndio utayari tunaozungumzia. Lakini pia utayari ni kuweza kupokea yale matibabu, sawa? Haya magonjwa huwa yana athari kubwa sana, hasa katika mambo kama vile yanaweza kuleta upweke. Unachukuliwa, unaambiwa unakuwa unatengwa kwa wiki 2 ili usiathiri watu wengine, si ndio? Unakuwa sometimes unajisikia unapata unakuwa depressed, ndio unakuwa na upweke, si ndio, kwamba da kweli nimetengwa na jamii na vitu kama hivyo. Lakini ndo kuwa tayari kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya tabia ya magonjwa yalivyo, si ndio? Huo ndio utayari tunazungumzia.
Naam, shukrani sana. Tulikuwa na Dr. Harris Mihambo ambaye ni daktari kutoka Amana Regional Referral Hospital, tukizungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na siku hii ya kimataifa ambayo ni siku ya utayari wa kupambana na maradhi ya milipuko, na amegusia hapa baadhi ya mifano ya maradhi ya milipuko ni yapi na elimu pia kwa Mtanzania wa kawaida namna gani unaweza ukajiandaa dhidi ya maradhi haya, na ametugusia pia chanzo cha siku hii kuanzishwa ilikuwa ni kutokana na madhara ambayo yalisababishwa na COVID-19 ambayo ilikuja ni kama surprise hivi, dunia ilishtushwa ghafla, yani haikuwa tayari, alafu tukashtushwa. Kwa hiyo itupiga kwa muda na itupiga maeneo tofauti tofauti, kiuchumi, kijamii na maeneo mengine kadha wa kadha. Sasa tuweke nukta hapo kwa hii leo. Shukran sana Dr. Harris. Naam, tuweke nukta hapo kwa hii leo.